Tabia ya kuonea wafanyabiashara ikome mara moja. Sina uhakika, lakini viongozi mmesema kwamba sasa hivi ukaguzi wa bidhaa hizi hata trafiki wanafanya. Haya mambo mengine yanapelekea kujenga mahusiano mabaya kati ya mlipa kodi na mtoza kodi, lakini anaishia hapo tu, kati ya wafanyabiashara na walipa kodi na serikali yao. Hili liangaliwe na TRA. Sehemu kubwa haya yaangaliwe na TRA. Na wewe umekuwepo kwenye kikao chetu na viongozi, wamesema mengi yanayowakasirisha wafanyabiashara wetu, wamesema mengi yanayofanya wengine wafe kabisa kimitaji, wameondoka kwenye biashara. Wamesema mengi yanayowafanya wengine wahame nchi wakafanya biashara kwenye nchi jirani. Wamesema mengi, hata biashara vitenge leo makontena yanaandikishwa na kwenda Zambia, kumbe ni Mtanzania anaenda huko anatafuta utaratibu wa kurudi nyuma nyuma kuja kuuza nyumbani, ambayo tunapoteza kodi. Nenda mkajipange vizuri TRA. Hawa wanafanya biashara za vitenge, kama nchi yetu inapokea vitenge na sioni kama vizuizi, kwa nini asiandikishe kontena kuja Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Bagamoyo ili bandari zetu? Kwa nini aandikishe Zambia, lipite hapa aende huko, alafu anarudisha tena nyuma nyuma? Hili limeleta dosari nyingi sana kwenye biashara yetu ya vitenge. Nataka niwaambie wafanyabiashara, kesho kutwa Jumatano nimeitisha hicho kikao kikubwa cha kufanya mapitio ya changamoto zenu zote, matatizo yenu yote, kero zenu zote, na nimeuagiza uongozi ulete timu ya wafanyabiashara kwa uwakilishi kwa sekta, wanauza nguo, furniture, vyombo vya ndani vingine, electronics na vitu vingine, magari na kitu, kila kitu. Tukutane na Otoglo, jipangeni, leteni watu wenu. Sisi serikali tuko tayari kuwasikiliza. Haya mlioyasema mengi, mlisema ni machache, na mimi nakubaliana na nyie, mje mtuambie. Mimi nakuja na mawaziri biashara na fedha, nakuja na timu ya TRA, mkuu wa mkoa atakuwepo na wawakilishi wengine waje, nakuja nimekamilika. Tunataka tuondoe tatizo na changamoto za wafanyabiashara Tanzania. Leo nawaomba sana sana, na ombi hili nilikuwa nalisikiliza vizuri swali alilouliza Mheshimiwa Rais. Umelisikia hilo? Umejipangaje? Nikamwambia mama, nimekusikia. Naomba niwasihi mkubali ombi la serikali. Fungueni maduka. Fungueni maduka, nina sababu. Naomba sana mrudi mfungue maduka. Hata sasa hivi mkiweza, fanyeni hilo. Wateja wapo. Mna sababu mbili. Moja, Kariakoo ni soko la kimataifa. Tusije tukawapoteza wafanyabiashara kutoka nje kwa kuona kwamba Tanzania ni sumbufu. Mbali ya usumbufu anaopata huu, tunashughulika ndani kwa ndani, lakini waje wanunue warudi. Haya mengine acha tushughulike ndani. Mbili, tunajua kero hizi zinafanywa na watu wetu, tuwapa dhamana, tuachieni. Viongozi wetu watatuambia, tutawashughulikia tutakapombaini kama mmoja, wawili, watatu wanafanya hayo. Mheshimiwa Rais kwa msisitizo wake, na mimi namjua, niko naye, najua nimehudhuria vikao vyake vingi, anataka kuona Mtanzania aliyeamua kufanya shughuli yoyote ile, biashara, kilimo, kuwekeza kwenye viwanda na maeneo mengine kwenye madini, afanye kwa uhuru mkubwa akiwa ndani ya nchi yake. Na huko nyuma tulishaagiza soko la Kariakoo lifanye biashara masaa 24. Kama unavyoona maeneo mengine tunakwenda huko watu wafanya shopping na usiku. Uongozi tutakapokuja pale uje na orodha ya mizigo yoyote, na kamishna wa kodi ya ndani, hawa ndio walipa kodi wetu wa ndani. Hebu jiridhishe watendaji wako Wamekamata mizigo mingapi, ili tutakapokutana pale na Otoglo tuje tulinganishe, na nimpe hiyo jukumu waziri hapo hapo ili aweze kusema tatizo ilikuwa ni nini na kwa nini bado ipo. Maana naomba pia na mizigo ya Wakongo na wageni wetu iko huko, ili tuone namna ya kunusuru biashara ya Tanzania na nchi jirani, lakini kunusuru biashara za hawa. Serikali ya awamu ya sita iko pamoja na nyie. Dr. Samia oye! Kariakoo oye! Biashara oye! Naona na wakina mama siku hizi mnafanya biashara, wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kuchapa kazi.